Hebu nione. Kwa hiyo kama yeye na Mungu wake aliyetoka naye huko kututembelea walikuwa wanajua mnachokihitaji, hichi mlichokisikia ndo chenyewe. Amen. Kwa hiyo Mungu akisema, kumbe tayari yeye, wewe wakati unafikiri ndo anasema, kumbe yeye tayari anafanya. Sio kama umegundua hiyo siri. Wengi wanafikiri Mungu akisema alafu ndo ataanza sasa. Baada ya kusema unafuata ujenzi. Hiyo ni wewe, nitajenga mwaka huu, unaanza kujenga. Sasa Mungu yeye anakuwa ameshajenga, alafu ndo anakuja kuongea. Mungu akisema Tanzania mpya sio kwamba ndo inakuja. Haya ndo mambo watu hawapendi kuyasikia. Isha isha hiyo wewe. Imeisha. Hizi zingine unaziona ni mimba inafanyaje? Kuna mimba inazaliwa kimya kimya. Ukiona wodi ambayo watu wanazaa kimya kimya, hiyo sio wodi. Wanajisaidia. Hii umekwenda chooni. Ukiona kuna mtu anasema ninazaa kitu, alafu kimya kimya, amna, yuko chooni, hayuko wodi ya wazaa. Kwa sababu hata wachooni wanazaa, ila wanazaa uchafu. Ila kama ni kitu cha maana lazima kizaliwe kwa vilio. Na kuna mtu amesema jambo la rohoni la ajabu sana. Shetani akimbizi kila mhubiri, shetani akimbizi kila kanisa. Wengine mpaka anahudhuria ibadani. Mnakataa sasa. Maandiko yanasema wana wa Mungu walipohudhuria, kuna baadhi ya makanisa amesema shetani karibu sana. Ni Ayubu. Ni Ayubu. Hebu niwekee Ayubu hapo. Maana watu hamchelewi kutengeneza maana zenu. Mimi naongelea Ayubu. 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 Ayubu, ni Ayubu. Nimesema wapi? Tusome Ayubu. Naomba tuone, je, shetani anaweza akaja ibadani? Tusome Biblia. Tusome Biblia. Tuache neno la Mungu lifanyeje? Tusome ya kwanza hiyo 1 2 3. Tena kulikuwa na siku au wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha, wamekwenda kula ni ugali ni ubwabwa mbele za nani eti? Nini kanafuata kaneno? Kama ni unafiki, shetani ni mnafiki. Mimi nakuuliza, subiri kidogo. Unakwenda shetani ana upande wake. Anakujaje kusali nyumbani kwa Bwana? Ndio utajua kabisa maandiko haya ni ajabu sana. Sasa unaweza usielewe hii, acha nikupe nyingine. Unajua Biblia inasema pasipo mashahidi wawili au watatu neno lolote. Twende Ufunuo sasa. Ufunuo ndio utachoka. Maandiko yanasema kwa maana najua mahali pale ukahapo. Yaani shetani ameshaweka hadi kiti. Sio kwamba anatembea. Hapa si Biblia inasema akajihudhurisha. Hii Ayubu ni shetani akawatembelea. Yaani na yeye kuna ibada zingine huwa hayupo. Ila hii ya Ayubu. Ila ile sasa, ile ni hatari. Ile ya Ufunuo shetani amehamia kabisa. We yaani inawezekana hata wakiitisha labda sadaka za kutegemeza mtumishi anatoa. Tunapanua choo anachangia. Kwa sababu ana kiti. Ana kiti. Ni Ufunuo ngapi hiyo? 2:13. Na pajua ukahapo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu. Aliyefanyaje? Wapi? Kanisa linakubaliana na mauaji. Basi tuachane na Biblia. Biblia inadanganya. Hivi vitu havipo. Haiwezekani kuwe na kanisa afu watu wauawe.
Haliwezi likawa ni kanisa. Kanisa linaona wanaangalia. Biblia inachanganya sana bwana, itakuwa ni uongo. Twende Zekaria 3. Nataka tuone kama kweli shetani anaweza akaja ibadani. Mambo ya ajabu, unajua mimi nimekaa chini nawaza. Yaani unajua ni maswali najiuliza, unajua. Inawezekanaje? Yaani watu kwanza Mungu hajakataa kwamba hawa ni wake. Ukianzia kwenye Ayubu anasema wana wa Mungu walipojihudhurisha. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema shetani usipompinga lazima aje. Yaani kanuni ya Mungu ili shetani asije, mpinge. Ili usipompinga, hata usipompa mwaliko anakuja. Yaani tabia ya shetani ni kwamba yeye kokote ambako hakuna kibao huruhusiwi kuhudhuria. Yeye akisipona kibao anamaanisha karibu.